Nyota wa muziki kutokea ndani ya Tanzania aliyetamba na vibao kadhaa ikiwemo kibao cha Sofia, na ni nyota ambaye ni alama ya mkoa wa Dodoma, lakini pia alama ya muziki wa R&B. Hapa namzungumzia Ben POL, ni miongoni mwa wasanii wa Kitanzania ambao wana madili makubwa ambayo yamekaa kimya kimya sana, madili ambayo kama mtu hajaja na fakti basi lazima utabisha. Ukiachana tunakuwa msanii ambaye kwenye upande wa R&B sio kwa Tanzania pia kwa East Africa, unapoweka list ya wasanii wa R&B lazima uweke jina lake. Pia msanii huyo ana madili makubwa ambayo yamekaa kimya kimya sana, madili ambayo yanampa kipato cha kujikimu na maisha yake. Habari ni kwamba na taarifa ikufikie, msanii Ben POL ana madili mengi ikiwemo kufanya kazi na Umoja wa Mataifa yani UN katika kitengo cha hamasa kwenye mwendelezo wa maendeleo endelevu yani SDG, na pia ni mkulima wa zabibu mkoani Dodoma. Mbali na madili hayo, mkali huyo wa R&B ambaye kwa sasa anatamba na kibao cha Piganisha alichoimba na wasanii wenzake Christina Shusho, Frida Amani na Joh Makini, na ni nyimbo mahususi kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. So hayo ndio madili matatu ambayo yapo kimya kimya sana ya mkali wa R&B kutoka Dodoma, Ben POL, dili la kufanya kazi na Umoja wa Mataifa katika kitengo cha hamasa, lakini pia kulima zabibu na ili dili ya uwimbo wa Piganisha ambayo iko mahususi kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Maoni na comment yako iko vipi we mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media kuhusiana na Ben POL kufanya kazi na UN yani Umoja wa Mataifa? Unahisi anastahili kuwekwa ama kuwa katika kile kitengo alichowekwa na Umoja wa Mataifa yani UN? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.